Mtazamaji wa Zaka TV, ikiwa ni siku chache baada ya kufutwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kutokana na sababu ya kubeza maamuzi halali yaliyofanywa na mkutano mkuu wa CCM yaliyofanyika Januari 18 mpaka 19 jijini Dodoma, Mchungaji Dr. Godfrey Malisa amedai kuanza kuingiwa na wasiwasi kuhusu maisha yake na kuwa yupo katika wakati mgumu baada ya kusema ukweli, ukweli ambao amedai ni ukweli mchungu. Akizungumza na mwandishi wetu kinachoendelea baada ya kueleza nia yake ya kufungua mashtaka mahakamani, Malisa amewaomba Watanzania kumwombea kwa Mungu kwani anapitia wakati mgumu baada ya kubanwa kwa kile alichokieleza kuhusu ukiukwaji wa katiba ya CCM. Itakumbukwa kuwa kamati kuu ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kilimanjaro kilitangaza kumvua wanachama Dr. Godfrey Malisa kutokana na matamko mbalimbali aliyokuwa akiyatoa mwanachama huyo mara baada ya mkutano mkuu wa CCM uliofanyika 18 mpaka 19 Januari mwaka huu. Hii ni Zaka TV, ungana nasi.
Mchungaji Dr. Godfrey Malisa, tunatamani tufahamu nini kinachoendelea baada ya tamko rasmi la chama chako na hatua ambazo umezichukua. Nini ambacho kinaendelea kwa upande wako?
Watanzania wanafahamu, na hii ni culture moja ya ajabu sana. Hatupendi kuelezana ukweli. Ukisema ukweli unageuka kuwa adui. Hawa viongozi wa juu kabisa wa chama wanapata shida kwamba kwa nini ninasema ukweli na kumbe CCM msingi wake mmoja mkubwa unasema nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Sasa imetokea kuumbika, niseme ni uhasama wa wazi wazi, niuite ni chuki ya wazi wazi ya hao ambao ujumbe wangu uliwagusa moja kwa moja. Na taarifa zinasambaa. Nimeshapata taarifa sehemu nyingi. Watu wengi wamekuwa wananionya uwe mwangalifu, wanaweza wakakudhuru, watu wengi sana wanaongea hilo swala. Na mimi niliwasikiliza, lakini sikutaka kuamini sana kwamba kweli niseme kweli alafu wainuke watu watakao ninyamazisha kwa sababu nimesema kweli. Sikufikiria hivyo, lakini hizi siku za karibuni hilo jambo linaendelea kwa nguvu na linaonekana kuwa na some credibility kwamba kweli kuna uwezekano wa usalama wangu mimi kuwa mashakani. Yani ninaanza kuhisi, naona viashiria kwamba inawezekana kabisa usalama wangu mimi ukawa hatarini. Na nataka Watanzania wafahamu hilo. Lolote litakalonitokea, lolote litakalonipata ni kwa sababu nilisema kweli na baadhi ya watu hawakupenda hiyo kweli. Zamani zile za Rais Magufuli alipenda sana kusema msema kweli ni mpenzi wa Mungu, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Lakini mimi niseme msema kweli ni mpenzi wa Mungu, lakini anatokea kuwa ni adui wa wanadamu.
Okay. Wapo watu ambao wanaeleza kwamba hukupaswa kuzungumza na vyombo vya habari kwa kipindi kile, badala yake ungepaswa kwenda kuzungumza na chama chako cha Mapinduzi CCM, ukawaeleza kile ambacho ulikuwa ukikiona kwenye chama hicho. Unafikiri watu wako sahihi kutamka vile?
Unajua kuna mfumo uliotengenezwa, wala sio tu ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kuna mfumo uliotengenezwa na taasisi nyingi ambao lengo lake ni kumziba mdomo mtu. Yaani kama ana malalamiko ambayo ni genuine, malalamiko ya kweli, ukisema unapita kwenye hivyo vipengele wanavyovitaja, unazimwa, utazimika kabisa na malalamiko yako hayatafika popote. Sasa kwa mfano, nikupe mfano rahisi sana.
Okay.
Mimi nimesema chama changu cha Mapinduzi kimevunja katiba. Ule mkutano mkuu umevunja katiba ya chama na umeenda mbali zaidi, umevunja katiba ya taifa. Sasa naambiwa eti kwa nini hukufuata utaratibu? Hivi.
Hivi nafuataje utaratibu wa kulalamika wakati hao ambao wangesikiliza malalamiko yangu ndio watuhumiwa wenyewe? Kwa mfano, sasa hivi katiba yetu inasema ukipewa hukumu na halmashauri kuu ya CCM mkoa, unakata rufaa kwenda kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM taifa. Hao wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu ni watuhumiwa, ni sehemu ya watu walioshiriki kwenye ule mkutano mkuu wakapitisha maamuzi. Leo nakata rufaa kwao. Kwanza kisheria hiyo haijakaa sawa. Wewe ni mlalamikiwa, alafu mimi nakuja kukata rufaa kwako. Hilo moja. Lakini la pili, unafuata utaratibu. Leo angalia, taifa zima la Tanzania limefunguka macho, linakubaliana na mimi kabisa kwamba kweli Chama cha Mapinduzi kilikosea. Hivi ningekuwa nimefuata huo utaratibu, hawa Tanzania wangepata hiyo taarifa kupitia wapi? Singezimwa zimwa ikaishia huko ndani kwa ndani.
Kwa hiyo tokea kipindi hicho hujakata rufaa sehemu yoyote ile.
Kukata rufaa ni mchakato, it's a process, na hiyo process ndio inayoendelea hivi sasa. Yeah.
Okay. Unafikiri kwamba mbali na kukata rufaa ndani ya chama hicho kwenda taifa, kuna sehemu nyingine ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya ku-address kile ambacho bado unazidi kukiamini?
Yeah. Nimesema mara nyingi kwamba tunajipanga kwenda mahakamani, lakini pamoja na kwamba kuna huo mchakato wa kwenda mahakamani, mimi nilipenda sana tumalize hii civil war ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini unfortunately hawa watuhumiwa wakubwa, yani wale ambao tunasema ndio waliochangia kuvunjwa kwa katiba, wamechukulia uhasama, yani hawataki tukae chini tulizungumze. Wanachotaka wao ni kunishughulikia mimi.
Kwa nini unasema kwamba hawataki ile hali hujakata rufaa bado?
No, sikiliza, najaribu kuzuia kukata rufaa ili tuone, je, tunaweza kulimaliza jambo hili bila mimi kukata rufaa? Tunaweza tukakubaliana huko ndani ya Chama cha Mapinduzi kabla ya kukata rufaa. Inawezekana tukakubaliana na swala la kukata rufaa likaondoka, ikawa silazimiki tena kwenda mahakamani.
Kwa njia Okay. Kwa njia gani hiyo hasa? Kama katiba inasema kwamba utakata rufaa kwenda taifa huko, wewe unafikiri itakuwa ni rahisi sana kuja kuzungumza tena ndani ya mkoa?
Sizungumzie mkoa kwa sababu mkoa hauna tena hayo mamlaka, nazungumzia ngazi ya taifa. Na haya naita ni mazungumzo ya kawaida kabisa ya watu ambao kama wametofautiana kitu wanaangalia, hebu ndo maana hata kwenye sheria kuna kitu kinaitwa arbitration. Yani hata kama swala limepelekwa mahakamani, wakati mwingine mahakama inashauri hebu hili swala mkalimalize huko nje ya mahakama.
Pengine inaonekana kwamba ni ngumu kwa sababu hakuna document hiyo ambayo ya ukataji wa rufaa ndio ambayo inahitajika zaidi hapo. Huoni kama bado?
Hapana, no. Naomba unielewe vizuri. Nachozungumza hapa ni ile haja ya kukaa kuzungumza kama watu wamoja, kama wana CCM. Yani tunazungumza kama wana CCM ambao tumetofautiana katika mitazamo. Hilo tu. Si masuala ya sheria.
Asante. Wakati unaingia Chama cha Mapinduzi CCM, kuna darasa la maadili ambalo ulipitishwa hapo, na nimesikia baadhi ya viongozi wa chama wakisema kwamba Malisa alipoingia kwetu tulimpa darasa la maadili zaidi. Unafikiri kwamba wakati unahudhuria hilo darasa kuna topic ambayo uliiruka ama hukuhudhuria kwa siku hiyo, pengine imepelekea haya yote kwamba unaonekana sio mtiifu?
Hizo ni porojo tu wanazitoa huko za madarasa ya uadilifu. Hizo ni porojo. There is no such thing as madarasa ya uadilifu. Lakini hata kama umepitia darasa la uadilifu, hilo darasa la uadilifu linamaanisha kwamba ukiona kuna makosa yanafanyika unyamaze kwa sababu tu umepitia madarasa ya uadilifu? No.
Kwa lazima uzungumze.
Ndio sasa moja ya sababu za wewe kuwa trained ni ili usimamie kweli. Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao wanazungumza ama wanaona kwamba Mzigo huu utakuwa ni mzito sana kwako, pasipo watu wengine kuingia katika nafasi yako hii ambayo unaipigania kwa sasa. Unafikiri watu hawa wako sahihi?
Huu mzigo ni mzito sana, ni kweli ni mzito sana, hasa inapotishia usalama wangu. Na narudia tena kuwaambia Watanzania kwamba wajue niko kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu tu nimesimama kusema kweli. Kumefika mahali hata watu wanatoa ushauri kwamba afadhali uondoke hapa nchini kwa sababu hii hali inakuwa ngumu kwako. Sasa kama kuna Watanzania wengine watainuka na kusema, hayo ni maamuzi yao. Mimi nimesema lile nililoona ninapaswa kusema. Niwasihi sana Watanzania waendelee kuniombea, waniombee kwa Mungu ili nipate ulinzi wa uhakika, kwa sababu haya ninayopitia sasa hivi hata mwenyewe nashangaa kwamba hivi unaweza kusema kweli alafu ukabanwa ukawekwa mahali pagumu namna hii, inashangaza sana.
Wanaokutahadharisha hivyo pengine wako ndani ya chama ama wako nje ya chama?
Well, naomba nisiseme wako wapi. Ya, siwezi kusema wako wapi. Lakini wapo hapa Tanzania na in fact wengine wako nje ya Tanzania. Ninapata simu hata nje ya Tanzania
kwamba uchukue tahadhari.
Yes, kabisa. Sasa ndio tunafika mahali tunasema hivi, nchi yetu tuko hapo mahali pa kutishiwa kwa sababu tu unasema kweli. Mimi mpaka sasa hivi sijakabiliana, labda useme kuna watu wamekuja, sio wameniambia nini au wamenitishia nini, no, message za vitisho na nini.
Message zozote?
Lakini nakumbuka vizuri sana mwanzoni kuna watu walikuja wakaniambia, bwana jihadhari. Basi sasa mtu akikwambia jihadhari, mtu yote anaweza kukwambia na ni vizuri kujihadhari, na wanatoa mifano ya watu ambao walisimama wakasema na matokeo walioyapata.
Okay.
Kwa hiyo si nadharia hewa, bali kuna uhalisia uliopata kuonekana.
Okay.
Yes.
Unafikiri kwamba CCM ni sehemu yako sahihi ya kufanikisha kile ambacho nakiamini?
Oh yes, yeah. CCM kama CCM ni chama ambacho kiko okay. Kiko okay kabisa. Na nazungumzia sera zake, katiba yake, malengo yake. Lakini CCM imevamiwa, CCM imepokwa, CCM imechukuliwa. Zamani CCM hata kwenye katiba yake ilikuwa inasema hiki ni chama cha wafanyakazi na wakulima. CCM ya leo ni chama cha matajiri na mataikun. Sio ile CCM ya Mwalimu Nyerere ya wakulima na wafanyakazi. Kwa hiyo kwa upande mmoja, yes, niko sahihi kabisa kwa CCM. Kwa upande wa pili, CCM imeshapokwa. Wako watu ambao wanasema hii CCM ni yetu sisi, wako pale kwa maslahi yao binafsi na wako tayari kufanya lolote, kumtumia mtu yoyote ili kulinda maslahi yao. Na haya maneno sijayasema tu mimi, hata aliyekuwa katibu mwenezi wa chama Humphrey Polepole alitoa kwenye media hadharani, alisema haya maneno hadharani kwamba huko CCM kuna wahuni, na hao wahuni wanaweza wakakuua, wanaweza wakakufanyia mambo mabaya, wanaweza wakakuzushia mizengwe. Hayo yote aliyasema Humphrey Polepole aliyekuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi.
Okay. Bado kama unatubakisha njia panda zaidi kwamba unasema kila kitu ni sawa ndani ya CCM, lakini sisi tunaona hizi taarifa zako ambazo unazizungumza kwa sasa zinaonyesha kwamba ndani sio sawa. Kwa nini unasema kila kitu ni sawa na still bado unaweza kuendelea kuwa ndani ya chama wakati haya yote bado yanaendelea?
Naomba uelewe, nimetofautisha kati ya sera na katiba ya chama na wale walioipoka CCM sasa hivi. Ni tofauti.
Katiba ya chama iko ikieleza kwamba mnapokutana mkakubaliana jambo lenu kwa wakati mmoja, basi mnalipitisha na hakuna kulipinga, lakini ulionekana ukisema kwamba ni tofauti.
Katiba haisemi hivyo, haisemi hivyo hata kidogo.
Ila
Nimesema hapa, katiba ya Chama cha Mapinduzi inasisitiza wanachama kuwa wa kweli, kusema kweli na kukataa fitna.
Dr. Godfrey Malisa, baadhi ya watu walikuwa wakizungumza mambo mengi sana baada ya yale yote kutokea. Wakifikiria kwamba ikiwa unatamani kwenda kukishtaki Chama cha Mapinduzi CCM, utashtaki kama nani sasa? Kwa sababu chama kinasema kimekutoa kwenye wanachama wake.
Sheria za nchi zinaniruhusu kushtaki, zinaniruhusu kupeleka malalamiko yangu mahakamani, zinaruhusu kabisa, wala hilo sio tatizo, zinaruhusu. Na nasisitiza mpaka sasa mimi ni mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi kabisa, sijatolewa kwenye chama, kwa sababu kutangaza, kwa mfano, si unasema wametangaza kwamba wameniondoa, hiyo inakuwa effective kwamba kweli nimeondolewa.
Naam.
Haya, mimi natangaza kwamba sijaondolewa, kwa nini ya kwangu isisimame kwa ni kweli hajaondolewa? Kwa sababu anasema hajaondolewa.
Asante. Dokta, umezungumza kuhusiana na vile ambavyo kwa sasa unahisi juu ya usalama wako. Unaweza ukaeleza kwamba pengine watu wamezoea kwamba wakishasikia taarifa hizo wanaondoka nchini kwa ajili ya kwenda kupumzisha akili na kutafakari upya wakati mkisubiri kuingia kwenye meza ya mazungumzo. Kwako itafuatia hivyo ama bado itaendelea?
Hilo ni swali gumu, ni swali gumu sana, na kwa sasa hivi sina cha kusema. Yeah, sina.
Kwa bado itaendelea kusubiria yale ambao watu wanatoa hisia zao yafike?
I don't know, sijui. Ndio maana naomba Watanzania wanifanyie maombi, yani nahitaji maombi. Watu wanasema ni mjasiri kweli kweli, ana ujasiri na nini. Ujasiri unatoka kwa Mungu. Ujasiri unatoka kwa Mungu.
Okay.
Sasa tunataka hawa mafisadi walioingia kwenye Chama cha Mapinduzi, waliokikamata, wanamwaga mabilioni ya pesa kwenye Chama cha Mapinduzi, hao ndo tunataka watoke, watuachie chama chetu.
Unafikiri chama kinaweza kikawaruhusu watu wao kuondoka ili hali umekwisha kuwasema kwamba ni kama mabwenyenye fulani? Unafikiri ni rahisi?
Sio rahisi, of course sio rahisi, na mimi sitegemei iwe rahisi. Haya ni mapambano, lakini eventually watatoka, watatoka. Wana CCM hawa wa chini huku, hawa kwenye matawi, wakiamua hawa watatoka, watatoka.
Okay. Sasa hebu tuambie sasa msimamo wako wa mwisho katika haya yote ambayo tumeyazungumza zaidi, lakini vile vile kuzungumza na Watanzania wale ambao wanatamani kuona haya mabadiliko ambayo unayawaza yanafanyika kweli, nini ambacho wanapaswa kukifahamu na kukifanya kwa sasa?
Mimi namwomba Mungu sana aamshe roho za Watanzania, ziamshwe roho za Watanzania ili waweze kupambania nchi yao. Hakuna mtu atakaye kuja kuikomboa Tanzania isipokuwa ni Watanzania wenyewe. Tufike mahali Watanzania wawe na ujasiri, watumie demokrasia, wakisema kwamba hatumkubali rais aliyoko madarakani, ieleweke kwamba hawamkubali bila kutishiwa usalama wao au kurubuniwa au kulazimishwa. Na naomba sana hata uchaguzi mkuu utakaokuja uwe ni uchaguzi utakaokuwa huru. Vyombo vya ulinzi na usalama visiingilie uchaguzi mkuu, wawaache Watanzania waamue wanataka nani awe kiongozi wao. Mimi napiga debe na nataka nione CCM imejisafisha ili Oktoba ishinde uchaguzi ule. Hiyo ndio rai yangu kwa Watanzania wote.